Tunabadilisha Kenya, lazima tubadilishe hii Bungoma vile vile. Na ndio sababu hiyo mliona tulikuja pale Lwakhakha, tukaanzisha barabara ya kutoka Lwakhakha kuja hapa Chwele. Si hiyo barabara imekamilika? Tukakuja tena nikaanzisha barabara hii ya kutoka Musikoma hapa kuteremuka kwenda Buyofu, kuteremuka mpaka Mungati. Hiyo barabara vile vile karibu tunaikamilisha. Alafu sasa tunataka kupanga ya kutoka Miyenga alafu iteremuke mpaka ifike Busia kule Mungati tena. Tunaelewana? Nikarudi tena hapa tukaanzisha barabara ile ya kutoka Kapsokwony kwenda Kopsiro mpaka kule Chepkube. Imepitia Chwele na imepitia ile ya kupitia Sirisia. Tunaelewana? Tukakuja vile vile tukasema ile barabara ya kutoka pale Misikhu kwenda Brigadier itajengwa na county government. Alafu kutoka Brigadier mpaka ifike Matunda karibu kilomita ingine 30 tutajenga kama national government, na tayari contractor yuko pale kuitengeneza. Tunaelewana jameni? Vile vile tulisema hapa Bungoma, wakati tunaunganisha mambo ya stima ya Kenya, lazima vile vile tuunganishe stima kwa watu wa Bungoma. Mnanielewa? Tulianza hapa Bungoma, watu walikuwa na stima walikuwa 17,000. Leo tumefikisha watu 130,000 ambao tumewaunganishia stima. Lakini najua bado stima haijafika kwa nyumba ya kila mtu. Na sababu hiyo nawaambia hatutasimamisha kazi ya kuunganisha stima mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Mnanielewa watu wa Ekitale? Mnanielewa? Tulikubaliana ya kwamba tutajenga Technical Training College kwa sababu tunataka kupanga hawa vijana na mambo ya ujuzi wa ufundi, teknolojia na taaluma zingine, na ndio sababu hiyo tumejenga Technical Training Colleges mpya 5 hapa Bungoma County. Tumejenga Tongareni, tumejenga Sirisia, tumejenga Mount Elgon, tumejenga hapa Webuye West, saa hizi tunapanga ya Webuye East, na vile vile tutakamilisha sawa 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 jameni. Tunakubaliana? So mimi nawaambia wangwana, wachana na wewe. Mimi nawaambia wangwana wa Ekitale na watu wa Bungoma, hiyo safari lazima tutembee tukiwa pamoja. Ndio leo mimi nimefika hapa watu wa Ekitale. Si mnajua hiyo serikali ya 2007 tuliunda na Wakenya wengine wengi. Hii ya 2022 ya mwaka huu, mimi nimekuja hapa mapema niwaulize kwa unyenyekevu, tuunde hii serikali pamoja. Watu wa Ekitale, nyinyi mko na habari ya kwamba tuko na nafasi ya kuunda serikali mwaka huu tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka gani? Mwaka huu, si namna hiyo? Nyinyi mko tayari tuunde hiyo serikali? Mko tayari? Mimi nataka niwaulize, mnajua tusipojipanga kuna wengine watatupanga. Si mumesikia ati juzi kuna watu 50 walienda kuketi chini kwa mkahawa ingine inaitwa Safari Park. Ati mabwenyenye kwa sababu wako na pesa. Ati wamepanga pale interview ya kuinterview nani atakuwa rais ya Kenya. Ati wanaita huyu, wanamuuliza wewe utachunga mali yetu namna gani? Anajieleza, anamwambia haya wewe toka. Anaita huyo mwingine, wewe utachunga mali yetu namna gani? Mimi nauliza nyinyi, rais wa Kenya atapangwa na watu wa 50 kwa hoteli kwa sababu wako na pesa? Nyinyi watu wa Ekitale, Kuna mtu mlituma Safari Park ati aende afanye interview nani atakuwa rais wa Kenya? Mlitumana? Mimi nataka niwaambie, my friends, hawa watu ambao wameketi kwa mahoteli na kiburi na madharau, wakifikiria ya kwamba kwa sababu wako na pesa ati ndio watatupangia nani atakuwa rais wa Kenya. Mimi nataka niwaambie, hata kama uko na pesa bilioni ngapi kwa akaunti yako, kura yako ni moja, kama ya mama mboga hapa Ekitale, kura yako ni moja. Ama kwani iko mtu na kura mbili? Kwani iko mtu na kura mbili? Na hawa watu, acha niwaambie watu wa Ekitale, tusipokomesha hawa watu wa kiburi na madharau, mwisho watakuja kutuambia tuwapatie bibi zetu watuzalie watoto. Watu wawache mchezo bwana. Hii Kenya si ya watu wachache. Hii Kenya ni yetu sisi zote. Na mwaka huu watajua hawajui. Sijui kama tunaelewana. Si tutakomesha hii madharau na kiburi? Si tutakomesha hii madharau ya kiburi? Tuwaambie Kenya ni yetu sisi zote. Ati wamemwambia huyo mtu wao ati akuja abadilishe katiba, ati atengeneze rais bepari, rais mfalme, ati ana control bunge, ana control judiciary, ana control executive, ati mtu ya kuabudiwa na mtu ya kupigiwa magoti. Mimi nauliza nyinyi watu wa Ekitale, mnataka rais mfalme ama rais mfanyikazi? Si mnataka mtu ya kufanya kazi? Kwani tuko na haja na mtu mfalme ya kupigiwa magoti? Ah, bana, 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 bana. Ati na wamemwambia huyo mtu ya kitendawili ati akibadilisha katiba atengeneze hiyo rais bepari, ati atafute pesa kidogo handouts wakuje wapatie hii kijana kidogo kidogo, ati ndio vijana hawa wanyamaze. Hawa vijana hawa ni wa kupatiwa handouts ama ni wa kupangiwa ajira na biashara? Si hawa vijana ni wa kupangiwa ajira na biashara jameni? Ama mnasemaje watu wa Ekitale? Ndio mimi nasimama hapa na nataka mnisikize kwa makini. Mwaka huu tutakomesha ukabila, kiburi, madharau, kwa sababu mimi ninasema mwaka huu tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro-processing, value addition, manufacturing. Tupange ajira ya hawa vijana kwanza. Priority number 1, tuko na vijana milioni 4 Kenya. Hata hawa wa Kitale hapa wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, hawana ajira. Alafu kuna mtu anatuambia ati kwanza tuende tubadilishe katiba, tuongeze vyeo ya viongozi, tuongeze mamlaka ya viongozi, ati kabla hatujapanga ajira ya hawa vijana. Mimi nauliza nyinyi, mnataka priority iwe kubadilisha katiba ama iwe kubadilisha uchumi ndio tupange ajira ya hawa? Ni katiba ama uchumi? Si tubadilishe uchumi kwanza ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara ya kila mtu. Watu wa Ekitale, mimi nimekuja hapa na mimi nataka mniangalie vizuri. Mimi ndio Deputy President wa Republic of Kenya. Nyinyi mnanielewa? And I am not a madman. Mimi si wazimu. Na mimi am not a fool. Mimi si mjinga. Mimi nakuja kuwaambia watu wa Ekitale, tuko na nafasi mwaka huu wa kutengeneza serikali ambayo inaelewa lugha ya mwananchi mdogo, na tumalize kiburi na madharau ya hawa watu wachache ambao wameteka nyara uchumi wa Kenya na taifa letu. Wanafikiri ya kwamba watu wachache wanaweza kutuambia chochote wanataka itakuwa, na hawa wananchi wengine hawana maana. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Mimi nauliza nyinyi, wale wanafikiria wanaweza kuketi chini kwa hoteli watupange, ati watupangie nani atakuwa rais. Nyinyi watu wa Kitale mnawaambia nini? Ati mnasemaje? Mumesema hatupangwingwi. Unajua ni watu wenye kiburi sana na madharau, wanajifanya hawasikii. Ati mnawaambiaje? Ati mnawaambiaje?
Nafikiri wamesikia hiyo watu. Sikizeni. Baada ya kupanga ajira ya hawa vijana, kazi yetu namba 2, nataka mnisikize. Kazi yetu namba 2, tumesema kazi ni kazi. Nyinyi mnanielewa? Hata kama biashara yako ni kidogo, rafiki yangu, ni jukumu letu kama serikali kukusaidia ili biashara yako ndogo iwe biashara kubwa. Si ni kweli? Na ndio mimi nataka niwaambie watu hawa wengine wanatuletea maneno. Mimi nimesema hawa wafanyabiashara wadogo wadogo 80% wasomi watawaambia 80% ya wafanyabiashara wote Kenya ni biashara ya hawa watu wa chini, inaitwa micro, small and medium enterprise. Ni kweli? Hiyo mkisikia micro ni hii biashara ya mama mboga. Ukisikia micro ni hii biashara ya bodaboda. Ile ingine ni Kiingereza mingi tu ya kuweka maua mingi, lakini biashara ndio hiyo. Nyinyi mnanielewa? Na ndio mimi nasema mwaka huu, kwa sababu hawa watu wa chini hawana mahali ya kujishikilia. Akitaka kukopa pesa ya kuinua biashara yake, anaenda kukopa kwa Shylock. Shylock anampatia 1,000, anamwambia rudisha jioni na 100 juu yake. Ni kweli ama si kweli? Wengine wamekwenda kukopa pesa, unakopa kwa Fuliza. Baada ya mwezi moja Fuliza imekuweka kwa CRB. Ni kweli ama si kweli? Watu ngapi hapa wako kwa CRB tayari? Unaona sasa hii watu yote iko kwa CRB. Watu milioni 14 Kenya. Watu milioni 10, ngojeni kidogo. Watu milioni 14 Kenya wamewekwa blacklist katika CRB. Nyinyi mnanielewa? Ndio mimi ninasema hii mwaka ndio mwaka tutakomboa wale walio chini. Ngojea kidogo nani, nitamuona baadaye, wacha tu akae chini, ngojea. Sawa sawa. Huyo mtu nitamtafutia shilingi 20,000, wacha akae hapo. Relax. Maliza mambo yake. Wewe tafuta 20,000, tafuta 20,000 hapo. Haya, tumeelewana? Hebu tukubaliane. Ndio mimi ninasema nataka mnisikize watu wa Ekitale. Kwa sababu hii maneno ndio itabadilisha hii Kenya. Mimi nawaambia hawa wafanyabiashara wa chini. Nilikuwa nasikia huyu bwana Kitendawili alikuwa hapa Kakamega juzi. Anasema analalamika. Ngojea, ngojea, nitapanga. Analalamika, anasema oh, huyu William Ruto sijui ametoa milioni 2 amepatia mama mboga pale. Sijui ametoa milioni 2 amepatia watu ya bodaboda. Ni kweli. Mimi hata nilikuja hapa Kakamega nikafanya harambee ya bodaboda, si ni kweli? Si nilikuja hata hapa Bungoma nikafanya harambee ya bodaboda. Sasa nataka nimwambie bwana Kitendawili awache kulalamika sijui shilingi milioni 2, sijui shilingi milioni 2 ya bodaboda. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 pesa ya serikali kwa biashara ya hawa watu wadogo hawa. 50 billion. Nyinyi mnanielewa? Wacha nirudie. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa hazina ya micro, small and medium enterprise, tupatie hawa watu wa chini pesa ya kuinua biashara yao, kwa sababu hata hawa wanalipa ushuru kama wale kampuni kubwa tunawapatia. Sasa wawache kulalamika. Na mimi nataka niwaulize watu wa Ekitale, si hawa watu wanalalamika hawa, si wanajifanya sio ya kwamba ati watu ni sio ni watu maskini, si ni watu wako na pesa mingi, si mababa zao ndio walikuwa wanatuongoza wako na pesa mingi. Lakini unajua, si kwani nyinyi hamjui hii pombe inakunywiwa hapa yote hii imezamisha watoto wetu, si inatengenezwa kwa kampuni hapa Kisumu? Mwenyewe ni nani? Si mnajua? Na hii mambo yote ingine hii ya gasi wako ni makampuni zao. Si hii mambo ya petroli hizi ni makampuni zao. Alafu wanakuja wanajifanya hapa wana complain 1 million, 2 million. Na pesa yao mabilioni wanaenda kujenga Dubai, wameenda kujenga London, wameenda kujenga South Africa, wanataka kutugandamiza kwa mambo ya umaskini. Mimi nataka niwaambie, mimi nimetoka kwa umaskini na hawa watu ni jukumu langu nihakikisha kwamba hawa wametoka kwa umaskini vile vile. Watu wawache. Wawache maneno bwana. Nyinyi mnanielewa? Msikubali hii mambo ya upuzi.
Sijui kama tunaelewana watu wa Kitale. Tunaelewana? Jambo la tatu, mimi nawaambia tunaweka pesa kwa kilimo, tubadilishe kilimo, tuweke pesa kwa mfuko ya wakulima, tupunguze gharama ya mbolea. Saa hii mbolea imefika 5,500. Tupunguze gharama ya mbolea ikuje shilingi 2,000. Kila mkulima aweze kusimamia shamba yake, tuzalishe chakula ya kutosha, tupunguze gharama ya maisha Kenya, na tuweke pesa kwa mfuko ya mkulima, na kila Mkenya aweze kusimamia na kulisha familia yake. Watu wa Ekitale tunaelewana? Mimi nawaambia vile vile, nimesimama hapa kabla ya mwisho ya mwaka huu. Mwaka gani? Kabla ya mwisho ya mwaka huu, kwa mapenzi ya Mungu, kila mmoja wetu hapa atakuwa na bima ya afya ya NHIF, ili uende hospitali utibiwe na usiulizwe pesa yoyote. Kila mtu akuwe na bima ya NHIF, na yule ambaye hana uwezo wa kulipia, serikali ya Kenya itakulipia. Nyinyi mnanielewa? Ndio mimi nimekuja hapa kuwauliza. Nataka nijue kutoka kwenu, watu wa Ekitale, watu wa Kanduyi, watu wa Bungoma, nyinyi mnakubali ati wale watu watulazimisha ati tubadilishe katiba, tutengeneze vyeo na mamlaka ya viongozi? Si tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana, na tupange biashara ya kila mtu, na tupange kilimo, tuondoe njaa. Ni katiba mnataka tubadilishe ama ni uchumi? Ni katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi nione, wale wanasema tubadilishe uchumi. Jambo la pili. Jambo la pili. Ngoja ndaongea mambo ya Nzoia. Jambo la pili, mimi nataka niulize nyinyi. Hawa watu tumekuwa tukiendesha uchumi model inaitwa trickle down. Ndio inafaidi watu wachache kule juu. Ati hawa watu wachache wakifaidika wapate huruma wakuje wasaidie nyinyi. Mumengojea miaka 50 hamjaona huruma ya watu ya kuja kusaidia nyinyi. Mnataka tuendelee na model ya uchumi ambayo inafaidi watu wachache huko juu, wengine wanahangaika hapa chini, ama mnakubali tubadilishe hiyo model ya uchumi tuanze na huko chini? Mnataka tuendelee kungojea ile ya juu ati pengine itawafikia siku moja, na hamjui itafika siku gani, na mmengoja miaka 50 haijafika. Tuendelee kungojea ya juu ama tupindue tuanze na chini? Tupindue tuanze na chini, hapa chini ndio tubadilishe, ndio tupange kwanza ajira ya hawa vijana hapa chini, ndio tupange biashara yenu kwanza hapa chini, na tupange kilimo including ya Nzoia hapa chini, tuweke pesa kwa hii kampuni ya Nzoia hapa chini. Mnasema tuanze chini ama tungojee ya juu? Tuanze chini hapa bottom, alafu tuende up, bottom alafu up, bottom up. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom up. Mi naona mko chonjo mbaya sana. Tumekubaliana hapo? Tumekubaliana hapo? And na hiyo ndio mimi ninasema kama Wakenya hatuwezi kukubali watu wachache. It doesn't matter who they are. It doesn't matter what influence they have. We are saying the people of Kenya will decide. Ni kweli ama si kweli? Tuko pamoja? And we are not going to get a person who is going to protect the interest, the business, the wealth, and the influence of a few people. We are going to get a president who is going to create opportunity for millions of Kenyans, jobs for millions of our young people, create wealth for everybody, so that we can have a nation that we can all be proud of, not a few people to be proud of. Tunaelewana? Tumekubaliana watu wa Kitale? Tunakubaliana? Mimi nimekuja hapa jameni, na nataka mnisikize vizuri. Sawa sawa. Hii Kenya inawezekana tuibadilishe, na kura zenu ndio itabadilisha Kenya.
Wewe muungwana, usiende ukapiga kura bila kufikiria. You have to think, why are you voting? Sawa sawa. Upige kura mahali ambapo kuna mpango ya mtoto wako kupata ajira. Upige kura mahali kuna mpango biashara yako iinuke. Upige kura mahali unajua NHIF card utaweka kwa mfuko usilipe tena mabili ya hospitali. Na upige kura mahali unajua kilimo itainuka, wewe mkulima utaweka pesa kwa mfuko, tutapunguza gharama ya maisha. That is what you vote for. Upige kura mahali kuna maslahi yako. Wewe unanielewa? Mtu asikuje tu hapa akwambie kitendawili, TV mtialala. Bana, bana. No, no. Hapana, hapana. Hapana, hapana. Oh, sijui nasa huyu, nasa huyu. Mwisho mwenyewe amenaswa. Sijui kama tunaelewana watu wa Ekitale. Tumekubaliana? Na si mimi nimekuja hapa mapema? Si nimekuja hapa mchana kuwauliza nyinyi kama Wakenya. Nyinyi ndio kusema. Si mlisikia hawa watu walikuwa wanatembeza porojo na propaganda kwa sababu tumewashinda. Tuko na agenda, hawana agenda. Tuko na mpango ya bottom up, hawana ya mbadala. Tuko na track record, hawana track record. Tuko na chama ya kuunganisha Wakenya wote, hawana chama ya kuunganisha Wakenya wote. Wako na kitu inaitwa kuzimia. Sasa mi nataka niwaulize mwisho. Si mnajua mimi nashindana na huyu mtu ya kitendawili na ule mwingine wa katikati yule watermelon sijui na wale wengine hawa wengine. Mimi nauliza nyinyi, si kila mmoja wetu amepata nafasi ya kuongoza? Si bwana Kitendawili alikuwa prime minister? Si huyu wa katikati alikuwa vice president? Si mimi ni deputy president? Sasa mimi niwaulize, hii mashindano ni ya urembo ama ya kazi? Si ni ya kazi? Si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya? Mimi hapa Bungoma nikiwa deputy president nimekuja hapa Musikoma nikaanzisha barabara imeenda Buyofu inateremka Mungati. Ni kweli ama si kweli? Nimekuja ya Lwakhakha imefika Chwele. Ni kweli ama si kweli? Nimekuja ya Kapsokwony inaelekea Chepkube. Ni kweli ama si kweli? Watu mlikuwa na stima watu 17,000. Saa hii 130,000. Mulikuwa na college 3. Saa hizi tumejenga colleges zingine 6. Mimi nauliza nyinyi, wale mimi nashindana na wao kina Kitendawili, kazi yao hapa Bungoma iko wapi? Kazi yao iko wapi? Kuna barabara yote walipanga ikajengwa? Kuna stima yote walipanga ikajengwa? Nyinyi watu wa Bungoma mtapatia mtu kura yenu ambaye kazi yake inaonekana, ama mnapatia mtu ya porojo ya tibi na ria? No. Sisi wote ni watu wazima nani? Tafadhali tuambiane tu kweli. Kura yenu ni ya hasla ama kitendawili? Kura yenu ni ya kitendawili ama ya hasla? Hebu nione kura ya hasla hapo, nione kura ya hasla. Kwa hivyo nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Watu wa Ekitale, mimi nawaomba na kunyenyekea ya kwamba msikubali tugawanywe. Tuungane. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Na waomba tuungane ili tutengeneze serikali ambayo iko na akili ya kufikiria mtu wa chini. Ama namna gani? Tupange ile serikali ambayo itaelewa hawa vijana wanahitaji ajira, na hawa wakina mama wanataka pesa ya biashara, na wakulima wanataka mbolea wajisaidie, na hapa Nzoia inataka iamushwe ndio ishughulikie kila mtu. Si mko, mnajua nyinyi mko na uwezo ya kutengeneza hiyo serikali? Mnajua mko na hiyo uwezo? Lakini msikubali watu wachache wakuje watupangie ati watatupanga. Watatupanga wapi? Sasa kwa sababu tumewashinda na akili. Si mumesikia huyu mtu ya nyororo ya hapa ya kuweka kwa shingo? Si alikuwa anatangazia kila mtu ati oh, huyu Ruto hawezi kufika kwa debe.
Ruto will not be in the ballot. Si alikuwa anatangaza everywhere. Si mwaka ya debe ndio hii. Si mimi niko hapa. Sasa ametengeneza propaganda ingine. Wanasema, oh, unajua hata huyu Ruto hata akishinda, oh, sijui deep state, sijui system, ati itaninyang'anya kura. Sasa nyinyi watu wa Ekitale, nyinyi mniangalie vizuri. Nyinyi mkiona mimi ni mtu ya kunyang'anywa kura kweli? Mimi ni mtu ya kunyang'anywa kura? Hawa watajua hawajui. Kama yani mimi nataka niwaulize, mimi nikisimama hapa si mimi ni deputy president? Kwani iko system yenye mimi sijui? Kwani iko deep state mimi sielewi? Hawa watu wanaleta mchezo sana ndani ya hii kazi. Sasa mimi nauliza nyinyi, si hawa watu ya handshake tulishindana na wao pale Msambweni? Si tuliwashinda? Si watu ya handshake tulienda kushindana na wao pale Juja? Si tuliwashinda? Si tulienda kushindana na wao Kiambaa? Si tuliwashinda? Kuna kitu chochote walifanya? Tarehe 9 mwezi wa 8 tutawashinda na hakuna kitu watafanya. I will do nothing. Hakuna kitu watafanya. Sijui kama tunaelewana. Mnanielewa? Na mimi nataka niwaambie, mimi sina shida na mtu, si ndio? I have no problem with nobody. Si mimi nilisaidia huyu bwana Kitendawili 2007, si mimi nilifanya kampeni ya ODM mpaka akakuwa prime minister. Si mimi nilisaidia Uhuru Kenyatta mpaka akakuwa rais. Leo mimi nimesema nasaidiana na hawa mahasla mpaka kila mtu apate haki yake. Ama namna gani? Si namna hiyo? Kwani iko makosa? Na watu wakuwe na heshima nani. Sasa siku ile mimi nilikuwa nasaidia Raila Odinga, walikuwa wanasema mimi ni mzuri. Siku ile mimi nasaidia Uhuru Kenyatta, walikuwa wanasema mimi ni mtu mzuri. Saa hii nimesema wacha nisaidie hawa mahasla, wameanza kuniita majina. Oh, Ruto ni mwizi, oh, sijui Ruto ni nini. Ah, bani. Yaani sasa mimi nimekuwa mtu mbaya kwa sababu nimemaliza kazi yenu. Hapana, tafuteni watu ya kudanganya. Ama namna gani? Tunaelewana? Tumekubaliana? Watu wa Kanduyi tutatembea pamoja. Bungoma Khulialala. Tutatembea pamoja kwa chama ya UDA. Hiyo ya kazi ni kazi, ambaye iko na uwezo ya kupanga ajira ya hawa vijana na kupanga biashara yenu na kutupangia kilimo na kuweka universal health coverage. Tumekubaliana? Hebu nione wala wanasema tumekubaliana jameni. Mimi niko na viongozi hapa. Tuanze na nani? Tuanze na Priva Mangeni. Haya, Priva Mangeni, panda hapo.
Haya, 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 haya. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Hebu nione mikono ya Asola. Asola, Asola, Asola. Sasa mimi nitaongea maneno mbili ama tatu. Kwanza mbili. Mheshimiwa Deputy President, karibu sana Kanduyi constituency. Mimi mwenyewe naitwa Briva Simiyu Mangeni, kiboko ya Bukembe West, an aspirant Bukembe West, na mimi sitaki kuchukua muda mingi, mheshimiwa ako na schedule mingi, lakini mheshimiwa, wewe unasaidia hustlers bottom up, lakini nataka kusema kitu moja. Hapa tuko na dispensary inaitwa na Mirembe Dispensary. Tangu hiyo shule ianze mimi sijaiona mtu amegraduate na mwekhembe. Khembe kweli. Naona hivyo kwa sababu mwami akuje atusaidie na Mirembe Dispensary pia watoto wetu waso. Ya pili, tuko na shule hapa haina stima Kisuluni. Mheshimiwa Deputy President, hao watoto wanasoma na taa inaitwa tobe, sijui kwa Kiswahili, lakini stima koroboi. Stima ikifika hapo, wewe utapata hustlers na utapata kiongozi next president after wewe atatoka Bungoma County.
Asante sana. Hebu nione mikono ya Hustler na ya Briva. Mikono ya Hustler na ya Briva. Bukembe West hoye! Bukembe West hoye! Briva hoye! Briva hoye! Asante sana.